Robert na dada yake mdogo Maria wanaishi Tanzania. Wana ng'ombe, mbuzi na shamba dogo mbele ya nyumba yao. Robert humsaidia baba yake kuchunga mbuzi na Maria humsaidia mama yake kufua nguo na kupika maharage. Wakati mwingine, Robert na Maria huenda kuchota maji kisimani pamoja. Wakati mwingine, humwagiana maji ya baridi siku kukiwa na joto kali. Siku moja kulikuwa na joto kali. Walipoenda kisimani, kumbe kulikuwa na mgeni anawasubiria. Kulikuwa na familia ya tembo. Kulikuwa na tembo wakubwa, wakati na wadogo. Kulikuwa na tembo dume na jike. Baadhi yao walikuwa wakavu na walikuwa wamesimama pembeni ya kisima wakila nyasi na majani ya miti. Wengine walikuwa wameloana baada ya kuogelea na kucheza ndani ya maji. Robert na Maria walipanda juu ya miti iliyokuwa karibu kuangalia tembo mpaka watakapoondoka wenyewe. Wakati wanaendelea kusubiri, tembo wadogo wawili walitoka kwenye maji na kusogea kwenye kivuli cha mti. Walisimama chini ya mti ule ule ambao Robert na Maria walipanda. Wale tembo waliangalia juu na kuwaona Robert na Maria. Mama zao walikuwa wamewafundisha wawaogope watu. Hivyo walisogea hatua kadhaa nyuma huku wakiogopa. Robert na Maria pia waliangalia chini kwa hofu. Walikuwa wakiwaogopa tembo kama vile tembo walivyowaogopa wao. Maria alijificha nyuma ya Robert. Tembo walikuwa wakubwa sana. Walikuwa na mikonga mirefu, ngozi ya kijivu iliyokunjamana na masikio makubwa ya kijivu huku wakiyapigapiga taratibu. Robert na Maria walikuwa wadogo sana ukiwalinganisha na tembo. Walikuwa na masikio madogo na pua ndogo na ngozi nyeusi nyororo. Mmoja wa tembo akasema, "Jina langu ni Thomas na huyu ni dada yangu mdogo Teresa." Kisha akawauliza, "Wewe ni nani?" "Mimi ni Robert na huyu ni dada yangu Maria," alijibu Robert. Robert aliwaangalia wale tembo kwa umakini. "Wewe ni tembo na tembo wanaweza kuumiza watu," Robert alisema. "Kweli," Thomas alijibu. "Wewe ni binadamu na binadamu wanaweza kuwaumiza tembo pia." "Nafikiri kuna haja ya kuogopana," Maria alisema kwa wale tembo, huku akijitokeza kutoka nyuma ya mgongo wa kaka yake. Lakini Maria aliwapenda tembo. Aliinama kidogo na kuushusha mkono wake chini na Teresa akainua mkonga wake. Kwa utaratibu sana, Maria alipapasa mkonga wa Teresa kwa vidole vyake. "Naweza kubeba vitu kwa vidole vya mikono yangu," alisema Maria. "Ninainua vitu juu kwa kutumia mkonga wangu," aliitikia Teresa huku akiuzungusha mkonga wake juu na kuchuma majani ya miti. Kila mmoja akaonyesha tabasamu kwa mwenzake. Robert aliwaangalia tembo wengine waliokuwa pembeni mwa kisima. Aliona wale tembo wakicheza na kurushiana maji kama yeye alivyofanya na Maria. "Napenda kucheza kwenye maji pia," alisema Thomas. "Kama nyinyi." "Una miaka mingapi?" aliuliza Thomas. "Nina miaka 9." "Mimi pia," aliitikia Robert. "Na Maria ana miaka 5." Teresa alikuwa na miaka 5 pia. Walikuwa wana umri sawa kabisa. Teresa aliwaambia Robert na Maria, "Thomas aliniambia kuwa nilipozaliwa, bibi yangu tembo na shangazi zangu walifurahi sana. Wote walimsaidia mama wakati nazaliwa." Taratibu, Thomas alimgusagusa shavuni Teresa kwa mkonga wake. Robert akamkumbatia Maria. "Ilikuwa hivyo ulipozaliwa pia, mdogo wangu. Shangazi zetu na bibi wote walisaidia wakati unazaliwa na walifurahi sana." Robert na Maria waliendelea kuongea zaidi na tembo Thomas na Teresa. Walijifunza kuwa mama, bibi na shangazi wa tembo huwaonyesha tembo wote wadogo kwenye familia jinsi ya kufanya mambo ya muhimu kama kutafuta chakula, maji na kuwaepuka simba. Tembo Huwalinda watoto wao wasipate madhara kama binadamu. Thomas kuna kitu alikumbuka na kuhema. Alikuwa anafikiria jinsi tembo wote walivyohuzunika wakati bibi yao alipokufa miaka kadhaa iliyopita. Kila mwaka kundi lote hutembelea eneo alipofia na kunusa na kugusagusa mifupa yake na pembe zake kwa mikonga yao. Robert na Maria pia walikumbuka jinsi bibi yao alipofariki na jinsi gani familia yote ilivyohuzunika. Walitembelea mahali alipozikwa kila mwaka. Walikuwa hawajajua kama tembo nao hujisikia uchungu kama binadamu. Watoto wa tembo na tembo wakubwa waliambizana kuhusu aina za vyakula wanavyopenda kula. Thomas na Teresa hula zaidi majani ya miti na nyasi. Lakini wanafikiria pia kuwa maharage na mboga za majani ni tamu kama Robert na Maria. Eee, alilia Robert. Tunalima mboga za majani kwenye shamba letu, lakini baba yangu hupata hasira tembo wanapokula. Thomas akawaambia siri Robert na Maria. Tembo wote hawapendi vumbi la pilipili. Alisema watu wanaweza kuwakumbusha tembo wasile mboga na maharage yao kwa kuweka uzio wa pilipili kwenye mashamba yao. Thomas pia alisema, msije mkajaribu kututisha, kwa sababu tembo tukitishiwa tunajipigania ili kujilinda kama binadamu wanavyofanya. Wakati mwingine kwa bahati mbaya tunaumiza watu kwa sababu tumechokozwa. Thomas pia akawaambia Robert na Maria kuwa maisha yamezidi kuwa magumu sana kwa tembo, kwa sababu kila mwaka maeneo mengi ambayo tulikuwa huru kwenda kutembea na kutafuta chakula na maji, sasa hivi yamelimwa. Mashamba ya maharage, mahindi na mboga. Zaidi ya yote ni kwamba wanafamilia wenzetu wamekuwa wakiumizwa na binadamu kwa sababu tembo wana maeneo machache ya kwenda. Robert alimwambia Thomas na Teresa kuwa akiwa mkubwa na kuwa na shamba lake atahakikisha analima mbali na maeneo ambayo tembo hutembelea mara kwa mara na kujitafutia chakula. Pia atawaambia rafiki zake na familia yake kuchukua tahadhari na kufanya hivyo hivyo kama yeye na kutoa taarifa kama kuna mtu yoyote anawaumiza tembo au kuchukua na kuuza meno yao. Robert na Maria na Teresa na Thomas walikuwa kimya huku wakitafakari jinsi tembo na binadamu wanavyoendana katika maisha yao. Wanapenda kucheza. Wanafurahia mtoto anapozaliwa. Familia zao huwafundisha watoto wao mambo yote muhimu wanayostahili kuyafahamu katika maisha. Sasa Thomas na Teresa wanataka kuondoka. Mama zao walikuwa wakiwaita. Lakini kabla ya kuondoka, walipeana mikono na mikonga na Robert na Maria, na wakiwa na matumaini ya kuonana tena. Hawatawasahau rafiki zao wapya waliokutana nao kisimani.